Kumiliki biashara au mradi zimekuwa ni ndoto za watu wengi sana. Watu wamekuwa wakibuni njia mbalimbali za kuweza kuwaingizia kipato na kutimiza ndoto zao. Asikwambie mtu, hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhuru wa pesa ama kuwa financial free. Sasa uhuru wa namna hii haupatikani hivi hivi. Lazima upitie steps mbalimbali ikiwemo aidha kuajiriwa uwe chini ya shirika, kampuni ama mtu fulani, ama ujiajiri mwenyewe uweze kujiingizia kipato na kujihakikishia uhuru wa kifedha, ambapo utaweza kusafiri unavyotaka, kula na kuvaa nguo uzipendazo na kuzitaka wewe. Sasa ili kujihakikishia uhuru wa kifedha, baadhi ya watu wamekuwa wakitengeneza mawazo na kubuni biashara mbalimbali ili kufikia ndoto zao. Mara nyingi ndoto hizi zaweza zisifikiwe ama zikafikiwa na zisifanikiwe. Swala hili la kutokufikiwa kwa malengo ama kufeli katika malengo limekuwa ni swala linalozalisha maswali na mawazo mengi katika vichwa vya watafutaji wengi. Wengi hujiuliza, ninakosea wapi mpaka biashara yangu inafeli? Ama kwa nini mimi na umri wangu wote huu nashindwa anzisha biashara inayoweza fanikiwa na kufikia watu wengi? Maswali yote kama haya yanajibu rahisi sana. Jibu ni wewe. Wewe hapo. Kila unapofeli katika biashara ama kupangilia biashara, yani business planning, wewe hapo ndio wewe unafeli. Sasa wewe ukifeli kinafuata nini? Biashara yako pia itafeli. Kiufupi ni kwamba ulivyo wewe na biashara yako iko hivyo hivyo. Ukiwa smart, biashara yako pia itakuwa smart. Ila ukiwa mvivu ukashindwa kumanage biashara yako, haya yote yataonekana. Ukishindwa kumanage biashara yako na kukemea uvivu na uzembe wote katika biashara yako ulionao wewe ama unaoonyeshwa na wafanyakazi wako, usije ukashangaa biashara yako inafeli. Yaani wewe ndio utasababisha biashara yako isimame hapo ilipo, na wewe ndio utasababisha biashara yako iporomoke. Hakuna mchawi hapo. Mbali na hilo ni kwamba kuna vitu tunakumbatia ambavyo havina msingi na ulazima. Vitu hivi tunavyovikumbatia vinafanya tushindwe kuyafikia malengo yetu. Mtu unakuta na wazo zuri la kibiashara, lakini anaona wazazi tu haitoshi mpaka anafikisha taarifa kwa marafiki zake wasio waaminifu ama majirani. Hivi rafiki yangu, ule usemi wa kwamba usimwage mtama katika kuku wengi, wewe unauchukuliaje? Unauchukulia poa, sio? Una wazo la mradi ama biashara, mama yako, baba yako anatosha. Sio lazima utoe taarifa kwa marafiki wote. Mara mimi na baadhi ya watu fulani fulani tumepanga, tumekaa, tunataka tufanye biashara fulani. Kasema nani? Jirani huyo unamwambia hivyo ya nini? Na kwa nini? Kwamba atakupa hela ya mtaji ama? Sio kila mmoja anapenda maendeleo yako ama mafanikio yako wewe. Kuna majirani na marafiki ni vichomi. Naomba nitumie neno hili kwa sababu wanakera. Kama uamini, msikia. Unampelekea rafiki yako ama jirani yako wazo la mradi ama biashara, ila pale tunapomfikishia ujumbe unasikia anasema, hiyo biashara mimi nishafanya. Nishafanya kitambo tu na hailipi. Hailipi kabisa. Utapata hasara bure tu. Mara umeanzisha kimradi chako cha mbuzi, unasikia, unafuga mbuzi. Mbuzi hawalipi. Sasa kwa sababu rafiki yako alikuwa labda mkali darasani kukushinda wewe, ama yeye alishaanza kidogo kupambana na maisha na kutengeneza pesa kukushinda wewe, unamsikiliza na unaachana na wazo lilonalo, ukidhani yeye ana mawazo mazuri na njia nzuri za kufikia mafanikio kukuzidi wewe. Ndugu yangu, anakudanganya. Anakudanganya kabisa. Alafu na wewe usijishushe kiasi hicho kwamba usikilize mawazo ya watu ndio yawe maamuzi yako. Sometimes baadhi ya muda mwingine amua mwenyewe, sio ufuate kile mtu anasema na wewe ndio unaamua. Sasa hao marafiki zako hao walivyo vichomi, baada ya siku kadhaa unasikia yeye kalifanyia kazi lile wazo la biashara ulilompelekea, na ili usitambue anakwenda kuanzisha biashara hiyo hiyo mara pengine, yaweze kawa mtaa ama mkoa mwingine tofauti.
Dhumuni ni moja tu, ili usijue. Sasa utayasikia tu kwa watu kwamba fulani na fulani ana biashara fulani na ana biashara ya namna fulani na fulani iko katika mahala fulani au mkoa fulani. Ujue oho, tayari ushapigwa, watu washatumia wazo lako. Sasa huyo ni rafiki gani? Huyo ndio rafiki vichomi ninaowazungumzia, au ndio marafiki vichomi sasa. Na kuna faida nyingi sana za kutoongea mipango yako wakati unataka kuanzisha mradi fulani, hasa biashara. Kwanza, hakuna mtu anayependa kufeli au kupata hasara katika biashara, na hatuombi iwe hivyo, ila bahati mbaya kama hizi zinapotokea, maneno maneno kama "Ah, si nilikwambia hukunisikiliza."
Unajua watu hawakosi maneno maneno eh?
Wengine utawasikia "Ah, uliwaza nini sasa mpaka ukaanzisha biashara kama ile? Yaani kwenye biashara zote ndio umeona ile." Haya maneno hutosikia kabisa. Utadeal na stress zako mwenyewe, kwani sifa kubwa ya mfanyabiashara ni kuwa na uwezo mkubwa wa kuhandle stress. Kama huwezi kuhandle stress, basi usifikirie biashara, kwa sababu magonjwa kama vile blood pressure yatakuondoa. Alafu vile vile kuna raha fulani ipo pale unapoona marafiki vichomi wakicheki biashara yako imesimama mara vup bila ushauri wao wala wao kujua. Yaani hii huwa inawachoma sana na kuwakera. Mwisho wa yote ni kuwa smart na kufanya kazi kwa bidii katika miradi na biashara zako. Hakikisha kila hatua unayoipiga imepigwa mahesabu. Hii itakufanya uonekane sio mtu wa kubahatisha na utafikiwa na watu wengi. Kumbuka hili. Tukutane katika makala nyingine. Kwa heri kwa sasa.